But ukiangalia game nakuja game on Thursday na Posta Rangers, unajua saa hii ukiangalia Gor Mahia, top scorer wetu hata wasio wanajua, wengi wajui top scorer kama ako na injury. Ule main striker tumekuwa na Felo amekuwa nje saa hii, si ndio? For a while, lakini bado team ina work. So which means kila mtu ako Gor saa hii player anajituma vile anaweza. Saa hii unaangalia. Na pia ukijua historia ya ball unajua Gor Mahia. The moment Gor Mahia itakuwa juu ya meza na point mbili tatu, jua tu ligi imeenda. Juu si rahisi waachilie ligi. The moment unapata tu ako tu hapo juu 2 3 4, ajua tu wewe timu inakuja nyuma Gor Mahia, jua tu next season.
Ladies and gentlemen, welcome back to Big Sports Africa. Kama kawaida show yetu ya KPL iko hapa. And today I have Deno on my far left.
Live live live.
Deno mwenyewe shabiki wa Gor Mahia Lawi. Niko hapa na Viona, ukimwona hapo amekaa katikati maana for the pain. Kitu ile ya Matere ilimfanyia, na niko hapa na mganga wa soka mwenyewe. Shabiki sijui namba ngapi, lakini wa Ingwe ya Matere kama wanavyoiita.
Ya Matere. Ya high five.
And I'm your host Esco Ino Junior hapa. So tunataka kuongelea kwanza mechi ziliisha. Sasa tunataka kuongelea mechi zijazo zinaenda kwa vipi, maana the race for the title imekuwa moto moto ajabu. Kogalo amewasha freno, taa zinawaka sasa, ni watu wanapanda mlima na Ingwe kidogo mlima midweek mlima inawasumbua, wanajaribu wanaweka gia kidogo, wanaongeza maji, wanaongeza kupanda mlima, lakini Kogalo inasemekana wamewasha mataa. Deno, mumewasha taa na game ya Mathare nimeona kwamba mlikuwa mmeamua hizo taa hata hazipungui tena.
Yes. Sasa hii tukifanya mistake tuna recover tu hapo hapo.
Yeah.
Yes.
Ni nini kocha alifanya tofauti? Maana kidogo kidogo hivi sare ilikuwa inanukia.
So unajua saa hii si lazima coach, ni momentum ya wachezaji pia kwa grao. So unajua pale ligi imefika saa hii, ukilose ni blunder, ni mistake. So saa hii ma players pia unajua wakiconcede bao wanajua wanafaa watafute. Na the best thing ili happen hiyo game yetu na Mathare, tulifanya mistake, Gad Matthew na defense yake mistake ilifanyika, Mathare ika equalize.
Ndio.
Alafu hapo hapo players wakajiita meeting, ni aje, lazima tupate 3 points, wafanyaje? Ni effort tunaweka kwa grao saa hii.
Ndio.
Na waliweka effort dakika kidogo pia chance ikapatikana penalty, Morrison aka convert, then result akawa 2-1.
Tukiongelea hiyo penalty ilikuwa halali?
Referee aliamua ni halali.
Wewe kama shabiki ukiwa hapa unafeel ilikuwa halali?
Ni penalty pia ni halali ikafungwa.
Ndio, najua ilipeanwa ikafungwa, na kwa football wanasema referees confusion is final. Kwanza kwa ligi kama yetu hizi ambazo hazina VAR na whatever, kuna vitu zikishafanyika zimefanyika na ni irreversible.
Yeah. Yes.
Lakini sasa wewe kama shabiki wa soka ukitoa sasa ile Gor Mahia, kwa sababu kila decision ikikufavor kama shabiki wa mpira utafurahia, hata kama ni isiyo halali ni halali, wewe utaifurahia, maana imeshakusaidia kwa njia moja au nyingine.
Tafurahia, yes.
Una feel hiyo penalty ilikuwa halali?
So unajua mimi naangalia kwa ile zile pia rules za FIFA na mambo na stories za marefari, na unajua football kwanza player ako protected sana kwa kiwanja ni goalkeeper, yeah?
Ndio. Yeah.
At the same time goalkeeper pia akimake mistake pia anakuwa punished.
Ndio. Ndio.
So unapata ule striker wa Gor, ule wa Gor Beneza Asifua aliona tu chance hapo ange score. The best option ni aguze tu mbele ya keeper, alafu keeper atakuwa obvious, keeper alikuwa ametoka, atamguza, ata make tu contact tu hapo. Na referee alikuwa tu hapo, so ili happen.
Yeah.
Referee akapoint tu katikati. Ni vile Kenya tuna VAR.
Ni ayo kweli.
Yeah, so hatuwezi angalia mara mbili, jo referee alikuwa hapo akaiamua.
Viona, Gor Mahia wamesema wamewasha taa. Ulionaje game ya Gor Mahia na Mathare na hiyo penalty, hiyo incident ya penalty, unafeel ilikuwa halali? Na pia ndio kulikuwa na ile incident nyingine Gor Mahia ilinyimwa penalty. Tunaweza argue walinyimwa pia penalty. Unafeel aje na unaonaje Gor Mahia kwa title race? Ni kama they'll get over the line?
Yeah, there's one thing huwa tunasema, for you to be a champion you have to win. So if you win your matches, you're definitely winning the title. But I'm not saying you're winning the title because there's so many matches ahead of us.
Asante.
Yeah.
There are plenty of matches which mnaweza pigwa 2-3 FC washinde. Ama mnaweza pigwa 2-3 FC wapigwe 2-3 Shabana tushinde zetu.
Ndio.
So it's still very open. However, yes,
Umesema Shabana pia bado wako kwa title race. Okay, however, endelea na the however.
we are very much in this title race because tuko 3 points behind hawa wenye wanasema watabeba.
Ingwe.
Alafu kuna the current league leaders,
Na mko 9 points
9 points.
tuko 9 points behind.
Gor Mahia.
Yeah, but they both have practically ni 2 games in hand.
One game in hand, one practically. So going to the game ya Mathare, for me, from the first look, I saw that was a penalty, direct penalty.
Yeah. In real time ukiangalia, hata mimi nilikuwa naona ni penalty.
Real time Because ikiwa at any point, if the goalkeeper misses the ball and there is contact with the striker, that is an obvious penalty.
and makes contact with the player.
That is why even the ref hakuhesitate. Ye pia
Because anaona in real time au ni replay.
Yeah. And then yes, ukiweka in slow motion ama ukiangalia replay, unaona mwenye ameinitiate contact ni the striker, not the goalkeeper. Which huwa tunasemanga ni kudive or something. But before that there were instances, I think it was bado ni Ebenezer ama ilikuwa nani. There was an incident where I felt that they were denied a clear penalty.
Yeah, sure.
So for the second call it was, I mean, ni kama tu ref aliona I've already made a mistake, so I can't do another mistake.
True.
Yeah, so that's what happened. However, Mathare gave Gor a run for their money. Mi nilikuwa naona draw. Because there was a point, yeah, there was a point, I think even the last minutes of the game, Mathare almost scored.
Yeah, it was almost, it was close.
Yeah. Mathare did well.
Mganga wa soka.
Yes.
Unajaribu kukazana lakini Kogalo hakuachilii. Ukitaka apunguze mbio, yeye anaenda tu mbio, anakwambia we mfuate. Game ya Mathare alienda pale, ukaomba ukafikiria sare itatokea. Yeye akakamata tu tena dakika za mwisho. Dakika kama ya 87 hivi akapiga bao yake ya pili na akashinda mechi pointi 3. Unabaki point 6 nyuma yake. Una feel aje na ulionaje hiyo game ya Gor Mahia na Mathare?
Number one, mimi sikazani, mimi nafanya mambo yangu. Gor Mahia vs Mathare.
Unakazana maana kuna wakati ulikuwa nambari 1.
Wacha kuniwekea maneno mdomoni.
Pole basi.
Asante.
Haya.
Game ya Gor Mahia Mathare, the issue for example about the penalty ni kitu muhimu sana, lazima ianze. Unajua vitu muhimu lazima zipewe umuhimu. I feel it's a 50-50 situation for the referee especially. Na 50-50 situations watu zijudge very different. Because unajua action ya ball kwa referee na action ya ball kwa coach na mafans iko very different.
Different, yeah.
Another thing, kuna sheria ni basic. Last man tackle. Umemiss ball. Ni sawa, hakuna contact umeweka, lakini umehurt your ball. Number one, ukisha miss your ball, we are telling the people mimi ni culprit. So referee already side yenye yako already ako na decision hata before afikirie vile yeye anaiona.
And the attacking player ameanguka.
Exactly, he's down. And it's a goal scoring opportunity. With so many side, I think it qualifies to be. And Mathare hata ukiangalia after hiyo bao, if you look at goalkeeper vizuri, body language yake, kuna vile aliangalia akajua hii nimemaliza team. Hii nimemaliza game. Aliangalia mwenyewe akajua hii imeharibu.
Alikuwa ashachoka.
But then again you look at it, there's nothing you could have done. Because he's the last person. Yeah, unajua kwa ball wanasema where the goalkeeper is is where our zero is. Hapo ndio tunaanzia. Akisonga mpaka midfield, hapo ndio zero yetu iko. Akirudi nyuma bado tunacheza. So hakuna kitu angedo. Generally the whole game I felt like Mathare as a team, first of all, they have improved in a way. Because if you look at their last 5 games, the way they have played, hata wakati walicheza na Shabana, Shabana won, but again late minutes thing. Gor Mahia pia imecheza nao pia, Gor Mahia pia ikashinda dakika za ushe. Next game ya Mathare actually it's the Mighty Leopards. The same same venue I think so, unless kama change. But judging it from the last time nilicheza na Mathare na vile nimeona performance yake, I like the way it's improving because Mathare na Kariobangi Sharks hapa Nairobi, their teams zenye zina we take them to represent mpira ya vijana Nairobi.
Ndio.
How we look at it. Na maybe tuongeze hii Nairobi United pia imekuja in a way, but Nairobi United is different. Hiyo tofauti kidogo.
Ndio.
So I would really love kuona mpira ya, unajua mpira yetu ni communal football. Na communal depends on how you describe community or how you describe communal. So I really love to see them Mathare inacheza, nisikie vijana wakisema Mathare ni timu yetu. Nataka niwaone na get. So the way they're improving, it's not bad. But unfortunately they met kiongozi wa ligi. You see, a good team sometimes they might play very bad football, but they will always look for a way to win. What Gor is doing, because if you ask me, Gor Mahia is not playing very good football, but Gor Mahia is winning what is needed. Haitaki kuonyesha sijui inacheza aje, but and that is what we need, and that's the most important.
Anashinda mechi zake.
That's why kwa Gor Mahia team utapata Kwa list ya wafungaji wa mabao, Gor iko na watu kama option mbili ama hata inaenda kwa tatu. Na kuna team wafungaji wake wengi wako na mabao tatu tatu, nne nne na hazina hapo juu. You get, so there is a difference. But again, the way teams play ni very different. But chances created, Gor Mahia pia ukiangalia the way wana create, I think, I'm not sure, but it's one of the teams zenye zime create so much. Ukiangalia mabao zimefungwa mingi so far kwa log saizi, Gor Mahia wanaongoza. If you look at few goals conceded, Gor Mahia comes next after AFC Leopards. I think AFC Leopards iko inatoshana na Police. Gor Mahia, so unapata iko somewhere where it's supposed to be. Na it was also a good win for Gor Mahia because on Sunday kulikuwa na game FC na Shabana. So Gor Mahia were creating a stage for that game. And they really staged it very well. So let's see the next game ya Gor Mahia because I think wako na Ulinzi ama Posta Rangers.
Posta Rangers. Ndio.
Oh, hiyo game wako na Posta, another struggling team, but they disturb so much. Then they have got, I think, Ulinzi. We'll see how they are playing, but generally, so far so good. Gor Mahia deserve to win away out at a general performance. Mathare are still trying, but ilishinda, ilikaa ngumu.
Okay, tukiingia sasa tunaingia the next game week, I think game week 23. Na game ya kwanza itakuwa Thursday. Thursday, Posta Rangers wanacheza na Gor Mahia. Deno Lion, nataka tuanze na wewe. Una feel aje hiyo game ya Gor? Expectations zako ni nini na what is your prediction? Because unajua pia tuko na mashabiki, tuko na watazamaji wetu wengine ni wawekezaji, so wangetaka kujua kwamba waekeze upande gani.
Unajua nikiangalia body language ya maplayers wa Gor, hata kabla nikuja hapa nimekuwa na some of them wametoka gym nini. Ukiangalia body language kama wachezaji, mentality yao ilikuwa tu hao wanataka ligi. Morale wa camp, kila kitu iko sawa nini. But ukiangalia game na kuja game on Thursday na Posta Rangers, unajua saa hii ukiangalia Gor Mahia, top scorer wetu hata wasio wanajua, wengi wajui top scorer kama ako na injury. Ule main striker. Tumekuwa na Felo, amekuwa nje saa hii, si ndio? For a while, lakini bado team ina work. So which means kila mtu ako Gor saa hii player anajituma vile anaweza. Saa hii unaangalia. Na pia ukijua historia ya ball unajua Gor Mahia, the moment Gor Mahia itakuwa juu ya meza na point mbili tatu, jua tu ligi imeenda. Jinsi rahisi waachilie ligi. The moment unapata tu ako tu hapo juu 2 3 4, ajua tu wewe timu inakuja nyuma Gor Mahia, jua tu next season. So ukiangalia hiyo game ya Thursday, kocha kuna kikosi poa.
Ndio.
Kama game ya last unaona alibadilisha fullbacks.
Ndio.
Wale wanaanzanga walianza nje. Second half akawarudisha, which means pia hawakucheza mbao, walicheza poa. Kila mtu alideliver hiyo first half, then akajua kenye anataka kwa game, akaleta wale waanza, akaleta Ochuoga na akaleta Onyona na bado iliwork poa. So unapata game ya Thursday, hiyo rotation pia ni poa kwa timu. Unapata watu wanapumzika. Juu kama game ya Mathare Kibwage hakukuwa, si ndio? So pata hiyo pia, hiyo defense pia inakuwa na rotation kiasi. Alafu ukiangalia attacking pia, mtu kama Sherif amejituma sana hapo, hiyo namba anacheza poa.
Watu wanapata time ya kurest.
Ukiangalia mtu kama ama the Ebeneza vile wote wawili wana hiyo impact kwa team. Kapeng pia ame improve sahi na score na create chances. So kocha kuna kikosi poa. Hawezi kuja tu ambie watu hawezi kuja na team alafu lose tu na kuna kikosi poa. Atakuwa na explain mafans nini. Unapata pia mafans walipatika na kuja ground. So sahi Gor Mahia then wakilose any time soon. Then wakilose. Na pia majirani wetu pia sitaki wa lose. Sitaki ligi ikuwe too boring. Nataka Gor ikishinda FC inashinda.
Ndio.
Gor ikishinda FC inashinda. Ndio siku ya derby pia ikuwe tamu.
Ikuwe game bado iko tight.
Si ati Gor isha before derby Gor imeshinda FC point kadhaa, hata hiyo derby haina maana.
Ishabeba ligi.
Nataka Gor win, FC win, tupatane derby. Derby ya pia watu wakuje waone game.
Ndio.
Yeah.
Prediction yako ya kama you are to give people, Gor Mahia inaweza shinda na bao ngapi? Correct score hivi kama you are wawekezaji?
So far so good, game ya Gor Mahia na Posta Rangers mimi napata Gor Mahia 3-0.
3-0.
Yes.
Wawekezaji najua saa hii hapo wamechukua kalamu na karatasi wanaandika mbio sana. Viona, Posta Rangers versus Gor Mahia on Thursday. What do you think? Na what do you think and what do you wish?
Well, Posta is a team that is doing poorly. Wamepigwa jana, ama was it today? They lost 1-0 to MC. Before then, they'd also lost to FC, they'd lost to Shabana. Basically, any team inapigwa kupigwa. So it's either, I don't expect them to beat Gor Mahia, but it would be nice if they did. So that the gap ipungue. You know, you cannot trust AFC Leopards to win that game in hand.
Yeah.
Yeah, so vile tu wamesema, we want some competitiveness in the league. And Gor winning all their matches, and if the rest of us can't win our matches, inaleta some, inafungua some gap.
Which I'm trying to avoid. So I hope Posta win, but if we're being realistic, Gor is winning that match. And probably keep a clean sheet.
Clean sheet. Bao ngapi hivi ukiangalia wewe?
Gor hawafungi sana, so I don't expect them to go more than 3 goals. More than 2. So 2 hapo, bao mbili.
Mganga wa soka.
Yes.
Anajua hasidi ana sababu. Anakuchukia kwa nini unachukia mganga wa soka? Ati hata sijui huyo mtu mimi simpendagi tu. Haya.
Najua kama mganga wa soka niseme hivi. Gor Mahia na AFC Leopards zote zinatoshana in terms of losses kwa ligi. Gor Mahia iko na 3, AFC Leopards iko na 3. Kwa draws ndio penye tunashindiana kidogo. Na nitasema hivi. Gor Mahia ukiangalia the 3 wins apart from Mashemeji Derby, the other 2 Gor Mahia lost when least expected. Apart from the Mashemeji Derby. Hizo zingine mbili, no one saw it coming.
But after After close PS hata watu wako na expect watapigwa na kwa derby.
No, that was they were mad they had lost. They wanted to do a bounce back. It's allowed na inakubalika. What am I trying to say?
Yep.
Game kama inakuja hata mimi nikiangalia na vile Posta nimeona form yao. It will be easy for me to tell you Gor Mahia atashinda 4-0 because Gor Mahia is scoring. Gor Mahia is scoring, wanafunga sasa ile wanajisikia. Yao si kama sisi tunafunga bao kidogo, not like them. They might be scoring few, but compared to us we score fewer than them. But Posta Rangers ni sisi tumekuwa marafiki zao tangu 1964. Kwa hivyo tukielekea Thursday, Posta Rangers ya Matere tutakuwepo.
ndio
Ndani yangu, kitu naniambia ndani yangu, Posta ana uwezo wa kushika sare. Kitu ndani yangu kama mganga wa soka. The uganga in me Just sees kuna kasare tu pahali inaweza shika.
Inakwambia.
Kushinda najua itashinda, lakini hata wao pia najua kushinda pia uwezekano upo. Sio, unajua nikisema wanaweza funga nne imaanishi pia ati watashinda tu. Si rahisi, wanakutana pia na mtu anacheza ligi. Na ni sababu ni asidi pia, it will not be good Gor Mahia to win. You know what I'm saying? So, ye Posta ya Matere, we are with you.
So unafikiria correct score hivi ukipatia?
Naona 1-1.
1-1.
Naona 1-1.
Roughly on Friday kutakuwa bado na game